We Asumani,
We Sumani, ulikuwepo wapi muda wote twakutafuta weye tu.
wanzurula si twapata shida.
Shida gani? Wa Mombasa mshaanza ah.
Bwana Ochu, si tukawa twataka utupeleke gengeni. Wajua kabisa si wageni, twaogopa kutekwa na majambazi.
Tena majambazi ya huku nasikia maadui. Genge twalipata huko Salala. Mi sipendi hasa.
Genge mshalipata, ndizi mshanunua, shida nini sasa?
Shida ndizi yatushindwa kumenya, ndio maana twakutafuta weye.
Usione hivyo, haya madizi ya bara magumu weye, magumu.
Yaani ndizi zinawashinda, mtakuwa wageni wa nani nyinyi?
Siye mwenyeji wetu weye, ndio maana twakuletea lijidizi, maana la tukera tulatereza.
Mi la shika la niumiza, cheki vidole hivi, cheki.
Yalla. Ehe.
Ehe, midizi yenu ya bala hii yatuniumiza kichwa. Shazoea Mombasa, dizi hata sio jito na ngozi laini.
Ndio hivyo ntumenyee, usitufanyie hila kama ya mtoto wa kina Kidira. Mi sipendi watutolea macho tu, ndio utumenyee ati.
Ha, kamata.
Hizi mkimenya mnatakiwa mkaze mkono hapa bara.
Kambara ndo mtubague, usitufanyie hila na kisirani. Mkiwa mtaki hivyo basi tutaenda kwa majirani zetu Zanzibari. Maana wao waja kweli kule Mombasa kuchukua doti za vitenge na makalani, waja kule Mombasa.
Mi nkwambia kwamba hawa wabaguzi hao nkataa. Unaona sasa ilivyo. Wakati wa Zanzibari watuletea karafuu sisi kule. Mbona hamna shida sisi twenda kuchukua miji samaki. Miji samaki mikubwa tele. Lakini nyie wa bara ndio mwatubagua.
Saa hizo ndizi utatumenyea, hautaki, utatufanyia hila tu.
Kumenya na amenyea, ila jikazeni kuna jela.
Unaona anapotukejeli, unaona anapotukejeli.
Mwache, si tumekwambia wewe tuambie kuhusu masuala ya ndizi. Jela tukafanye nini sie?
Mijiji ya kwetu, lakini watu watupangia mavitu tu, watupangia mavitu. Ka hutaki swasema.
Kwani nani hapajui kama kuna Segelea, pana Keko na Stakishari, kote hizo jela, lakini hatujazitaka, tukwambia utumenyee madizi haya.
Alafu muangalie jisura lake lilivyo, kala tokea Mombasa vile.
Kwa hiyo hayamalizia kutumenyea, utupe hayo mandizi yetu. Isije kuwa na we jambazi utaka kutukaba bule.
Alafu mimi hata sielewi elewi hili, sijui nina plani gani. Weka unkufungua ndizi siwafungua tu, sisi tukwambia mijidole ya tuuma, watu wana ubishi tu.
Au watuonea wivu hatuwezi kumenya ndizi.
Tabia mbaya.
Usikuti watu wa bara watuonea wivu.
Nini hapo? Ntufanyia mchana na kwa usiku na usiku kwa mchana tu.
Haya, fanya haraka basi, harakisha nisije nikakupiga kibao nsalala.
Nitakupiga njibao mimi.
Mimi namenya kama mlivyoniambia. Pole samaki pole. Pole samaki pole. Pole samaki pole. Ashikeni.
Jidizi lenyewe hujamenya vizuri, la kamba kamba tu. Liangalia, angalia vizuri, angalia ndio nini?
Sasa si bora wewe, si bora ungenkatia kabisa.
Hana nkata nkata nkatiki.
Nkatike, hebu vuta huko nisaidie.
Lajikatika ili eh.
Leti laweza kukata mpaka ntukata wawili.
Emuonje midizi yao mizuri.
Wajitahidi wa ndizi nzuri hata.
Wataka naye kuonja. Eh?
Mtaka?
Sitaki, kwani sijui kama vya bure vina gharama. Ako.
We Ochu, we dogo Ochu. Ah, jamani Ochu aondoka.
Mi nkula ndizi yangu, asitaki hata
Ochu, we Ochu.
Msinifuate. Hii, kumbe kuna watu wamelegea vile. Mombasa ile.
watubagua eh? Sawa, ila nayo utaona wewe si ndio unamfagiliaga ule mtoto wa Sumani ule.
Mimi nimfagilie mbara tangia lini mimi Mombasa nifagilie mbara? Labda Mzanzibari.
Utakuja weye, utakuja, si watu ombaga hela we na biskuti, utakuja weye.
Kwanza alivyokuwa mfupi kama kimba la mwisho hivyo. Mimi hata simfagirii yule.
Ila naye njikaze, njikaze.
Sema tunjikaze wote, njikaze mie peke yangu, kwa wewe mwenyewe
Sio kwamba hatuna nguvu, lafudhi tu ndio hiyo, watu ona kantu walegea. Waenda wapi sasa? Weye,